Ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba unahitaji pesa, japo pesa sio kila kitu, lakini kwa ishu ya kiuchumi, kwa ishu ya kimaisha unahitaji pesa. Ukipuuza swala la pesa, utaona jinsi ukoma kwenye maisha yako utakavyokuja. Utaumwa, utahitaji uende hospitali, bila pesa hakuna. Utakuwa ni mtu ambaye unapita, unaviona vitu unavipenda, lakini hauna uwezo tena wa kuvipata. Maisha yako hapa duniani, pesa sio kila kitu. Sio kusema pesa itakupa furaha, ila pesa itatengeneza mazingira ya furaha kwenye maisha yako. Hata tu masuala ya Injili, hata tu masuala ya kumwabudu Mungu yanahitaji pesa. Kwa maisha yako yote usije ukapuuza kutafuta pesa kwa sababu tu kwamba pesa hutokufa nayo, hutofanya nini. Kwa sababu kuna maneno mengi ambayo yamewafanya Wakristo wengi kila wakati wanashuka kiuchumi, kila wakati hawaeleweki, kila wakati wanamtafuta Mungu, lakini hali za maisha hazifai. Ndio maana unashangaa sasa ni mtakatifu lakini bado unaenda kujikomba kwa mtu wa dunia. Sasa mazingira ya hivyo ina maana yatazidi kukufanya ukose imani kwa Mungu na kuanza kumkufuru Mungu. Leo nataka nikushauri, omba, funga, sali sana, lakini tafuta pesa sana pia. Maisha yako unapoyatupilia, kuna vitu utashindwa kuvifanya, kuna ibada utashindwa kuzifanya, kuna Mungu utashindwa kumtafuta kwa sababu ya hali ngumu ya kimaisha. Maombi yangu kwa Mungu leo akutengeneze uwe ni mvuto kwa pesa, mvuto kwa utajiri, kama Yesu Kristo. Ukisoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 12, Yesu mwenyewe anavutia pesa, uvumba, manemane, tunu. Sasa wewe kwa nini na wakati na wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, maisha yako bila pesa utajikuta unaumia. Ndio maana ukisoma Mithali nakwambiaje kwamba pesa itakusaidia kutatua mambo mengi hapa duniani. Leo anza kufanya kazi, leo anza kujituma, leo anza kupambana. Mwombe Mungu sana, lakini tafuta pesa sana. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.